Yani, I don't know what I did for these people. Juzi nilipoenda kwa tax center, wanasema, "Oh, I have to apologize to the governor." Apologizing nilifanya nini?
For what?
You are apologizing, umefanya nini? Do I apologize because I'm in Eldoret? What kind of apology is that? Okay, nikimwambia as a governor, let me apologize, but apologizing on what? By being in Eldoret. I'm a Kenyan born in Kenya, free to do business everywhere. Hata sahii nimekuja hapa Nairobi kutafuta depot hapa Nairobi. I've never seen something like this. Mandago came and went. All those mayors, wakina Rono, wakina Ruto, I was doing business, hakuna mtu aliinterfere na biashara yangu. You came, took my fridges and took my license. Mkosa gani nilifanya? Ulikuwa nauza bangi, na kama nauza bangi, hiyo ni kazi ya kanjo. Samaki sio bangi, na kama nimefanya makosa, you write a letter to that person, unamwandikia barua, unamwambia umecontravene hii, umecontravene hii.
True.
Because when they realized they made a mistake, they came without even some forms which are required when you come and check somebody's business, kumnyang'anya vitu zake. Unakuja na kitu inaitwa seizure form. Walitaka ku compromise watu wa health wasikuja waseme samaki yangu ni mbaya. Walikataa, wakagundua kwamba there is nobody who can accept their narrative. The first thing waliuliza kotini, did you go with the seizure form? So juzi wakaanza kunipigia simu, oh, rudi uchukue fridges zako. I want my fish which you took fresh. I want my fridge mpya because niko na receipt and everything. Kama mimi ni Mganda, I will bow. I went to the county, to the trade person. Naambia mkianza hivi kwamba mnazuia mimi Mjaluo kuja kufanya biashara hapa, naye nitarudi kwetu Kisumu na nisione. I can't do business. I've done business in Eldoret for 30 years, 30 good years without having a problem with someone. Wale ambao wanasema Wakikuyu ni wabaya, hakuna Mkikuyu aliinterfere na mimi kwa biashara wakati nilianza nini. In fact, all of them hao Wakikuyu tulikuwa tuna cooperate, tunafanya biashara pamoja. Sijaiona ati wananipangia vibaya. Nilizaliwa kwa county fulani where I have power. The way they have power in Eldoret, niko na power in Kisumu and all other counties which are affiliated to Wajaluo na Waluhya. Those are all my counties.